ati kwa sababu tumepiga hesabu. This man is a betrayer. Huyu mtu unamsaidia anavuka mto na anakupiga risasi anakuzamisha hapo. Huyu jamaa alishindia Raila Odinga kura 200,000 peke yake. Ile kura ambaye mimi na Musalia na Wetangula tuliangusha ratili, tulitoa kwa Raila tukaweka kwa Ruto, ndio ilipitisha William Ruto. Vile tulifika pale akanipatia kazi ya Secretary General. Tafadhali huyo mtu aache kufanya hiyo kitu. Tafadhali. Huyo jamaa wakati nilikuwa Secretary General nilijionea mambo sijaiona bana. Kitu ya kwanza ambaye ilifanya mimi nikaachana na William Ruto ni kwamba mimi naogopa damu kwa mkono yangu. Mimi naogopa kukaa kwa mkutano ambaye inapanga kwenda kuua mtu. Mliona wakati wa Gen Z on 24th of June, 26th of 24th, 26th of June last year. Mliona Rigathi Gachagua na mimi nilikuwa Secretary General, Riggy G alikuwa Deputy President. Wakati Gen Z walikuwa wanafanya maandamano, mimi sikuongea kitu yoyote. Nilikuwa naambiwa kama msemaji wa chama, enda sema polisi wapige watu risasi, enda. Nikakataa kuongea. Mliona Riggy G alimwacha Nairobi State House, akaenda Mombasa kwenda kumpinga rais wake. Ilikuwa kwa sababu tulikuwa tumekataa kuhusishana na mambo ya kuua Gen Z. So akaona hawa jamaa hawanielewi, akaamua kunitimua katika ofisi, sababu alikuwa ameniambia sasa niweke sahihi ya ile impeachment ya Riggy G kama Secretary General. Mimi nilikataa kuweka sahihi. Vile nilikataa, akasema wewe Malala enda nyumbani. Akaenda kwa Riggy G akasema enda nyumbani. Mtu ambaye alimpatia 4 million votes. Akaenda akadhulumu Riggy G. Akachukua pesa yote ya Riggy G akafunga. Akaenda akatuma paka mapolisi kwa nyumba ya Riggy G ati Riggy G apige magoti mbele ya watoto wake. So huyu jamaa hana shukrani. Jambo la pili, wakati tulikuwa tumekubaliana ile mkataba na William Ruto kwamba tunaenda kuleta maendeleo hapa kwetu, mimi nikikaa kwa hiyo meza nilikuwa nakaa nasema munipatie ya watu wangu pia. That is why hao walimu ambayo tuliandika, wale watoto nimeweka kwa jeshi, ilikuwa kwa sababu ya kupigania haki ya Mluya pale. Huyu Ramoya nimeweka walimu 300 mimi. And I want to challenge Musalia Mudavadi akuje alainishe hapa watu ambaye ameandika kwa serikali. Mimi nimeandika watu katika KRA, katika polisi, katika serikali wengi. Nataka kukuchallenge Moses Masika Wetangula ukuje uweke hapa watu ambayo wewe pia umeandika kwa serikali. Hakuna. So wakati tulikaa chini kuangalia ile mkataba yetu, tukauliza William Ruto, wapi barabara kilomita 1000 ambaye ulisema utaweka tarmac hapa Western Region? Kwake Rift Valley sasa hivi wameweka 2586 kilometers. Sisi kwetu hata kilomita moja hakuna lami. Nikamwambia William Ruto hapo hapana. Nikauliza William Ruto, ulisema utazindua factory ya Nzoia na utazindua factory ya Mumias. William Ruto badala ya kununua mashini ya Nzoia, William Ruto alienda kule nje akauza factory ya Nzoia, imeuzwa. Factory ya Mumias imeuzwa. Na sio ati anauza kwa watu wa nje. William Ruto anaenda kule nje anatafuta muhindi, alafu wanachukua jina ya mtoto wake, wanafungua kampuni kule nje.
Alafu anakuja hapa Kenya anasema hii factory ya Nzoia tumeuzia huyo Muhindi. Kumbe amejiuzia yeye na familia yake. As we speak right now, Waluhya nataka mnisikize. Nzoia Sugar Factory ni factory ya William Ruto. Nataka mnisikize. As we speak right now, factory ya Mumias Sugar Company ni factory ya William Samoei Ruto. Amejificha. Mliona akiambia yule Muhindi ati mambo ni matatu, ati huyo Muhindi ni cartel, huyo Muhindi ni mwizi. Baadaye kumbe alikuwa anatisha huyo Muhindi ndio akubali kuweka shares za mtoto wake kwa kampuni ya huyo Muhindi. Saa hii huyo Muhindi ndio mwenye hizo kampuni. Ameenda amechukua Muhoroni, amechukua Miwani Sugar Factory. Sasa tukiwaambia kwamba huyu jamaa ni one term, ni one term. William Ruto ni one term. Na msidhanie ako na haja na kufanya Mumias ifanye kazi. Ukienda Mumias saa hii hakuna miwa inasiagwa. Ukienda kule Nzoia hakuna miwa inasiagwa. Yeye ana import sukari kutoka nje, anaweka kwa nini ya Mumias, alafu anauza. Mkulima afaidiki. Ile haja ako nayo na Nzoia ni zile 42,000 acres of nucleus ya shamba. Mumias iko na 24,000 acres. Sasa saa hii wewe mtoto Mluya, hata baba yako haizi kupatia hata eka moja ya shamba. Saa hii mtoto wa William Ruto ako na 72,000 acres kwa shamba ya mababu zetu. Sisi Waluhya sisi ni akili gani jameni? Muliona pale Kakamega Forest, alikuja pale Kakamega Forest akatuma mke wake Mama Recho ati akuje adopt forest atusaidie kupanda miti. Nyinyi Waluhya hamjui kupanda miti? Wanaume Waluhya hamjui kupanda miti? Mnajua miti? Sasa tunahitaji aje? Kumbe ni hoteli anataka kuchukua, aunde hoteli on 7,200 acres. Aunde hoteli yake kibinafsi. Mimi nawaambia ndio msidhanie ni mzaa. This guy anatumaliza kama jamii. Jana muliona 1 year ago vile aliingia. Alikuja akatudanganya, ukienda hapa Iguhu, ukiteremuka kwa mteremko hiyo Yala, Iguhu hapo kuna mijengo ingine.